Ni kweli hatujengi madhabahu, lakini kuna kitu cha msingi hapa ambacho lazima tukione. Lazima tukione, ni cha msingi sana. Kina uzuri katika maisha. Kuna sababu yake. Na tutaingia katika kina, Bwana ataendelea kutufunulia. Kwa hivyo sadaka yake ikakubaliwa. Kwa hivyo Bwana alimwambia Musa, maagizo haya aliyomwambia Musa yanakuja kwetu kwa namna fulani ya kanuni. Inaweza isiwe kama madhabahu kama zile, lakini kwa namna ya kanuni kuna kitu kinachokuja. Bwana akamwambia Musa katika Kutoka 20 mstari wa 24 na 25, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msifanye. Sasa hili ni agano la kale. Agano jipya, tunaoishi katika agano jipya, kuna kitu kinaitwa fedha. Kuna kitu kinaitwa fedha. Kuna kitu kinaitwa dhahabu. Ukiendelea hiyo orodha, nataka niwaambie hiyo miungu iko hata leo. Iko hata leo. Na mahali moyo wako ulipo, ndipo na Mungu wako alipo. Ndipo unapojengea madhabahu yako. Ni wapi unapojengea madhabahu yako? Nyumba yako, cheo chako, mume wako, mtoto wako. Ni madhabahu yako unaijengea nani? Utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapopitia ukumbusho wa jina langu ni, angalia hili, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, kila mahali nitakapokutokea ili kukutana nawe, hapo mahali weka madhabahu, ndipo nitakapokujilia na kukaribia. Nalipenda hilo. Kwenye madhabahu Bwana atakujilia. Kwenye madhabahu Bwana atakukaribia. Madhabahuni ndipo mahala pakuwa. Kujenga madhabahu ndicho chenyewe. Najua unajiuliza swali, hatujengi madhabahu leo kama ilivyoonyeshwa. Ninawekaje madhabahu katika karne hii ya 21? Nitakuacha in suspense kidogo. Vumilia tu, tuna majuma mawili, tutakwenda vizuri sana. Na utaona vyema jinsi Bwana leo unavyomjengea madhabahu, na jinsi Bwana anavyokukajilia, na jinsi Bwana anavyokukaribia. Na hili is personal, ni binafsi. Ni Mungu na wewe, si lazima kupitia kwa mtu mwingine. Ni wewe na Mungu. Ni nani asiyetamani kujiliwa na Bwana? Ni nani asiyetamani Bwana amfikie? Kwa sababu Bwana akija anakuja na mnyororo wa mibaraka. Ila uwe makini, usije ukafanya mibaraka ya Mungu kuwa ndiye Mungu. Hiyo nayo ni ibada ambayo Mungu haikubali. Fanya madhabahu kwa Mungu kwa sababu ni Mungu. Fanya madhabahu kwa Mungu kwa sababu ni nani, wapendwa? Na hiyo madhabahu utakayofanya, narudia tena, itakuwa ya udongo na itafanywa kwa mawe. Vitu viwili ambavyo Mungu alionyesha. Basi madhabahuni ni mahali ambapo Mungu anafanya mahusiano na mwanadamu. Hili nafikiri kwenye vielelezo unaliona vizuri. Ni mahali pa mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu, mmoja mmoja, na pia kwa wakati mwingine kama halaiki. Ipo mifano mingi ambayo mingine tutakutana nayo mbele ya safari. Ni mahali Mungu na mwanadamu wanapobadilishana. Angalia uhusiano huo. Mungu nampa, yeye anafanya nini? Ananipa. Ni mahali pa urafiki. Ni mahali pa makutano.
Ni mahali unapomwijia Mungu na Mungu anashuka kana kwamba mnalingana na pale mnawasiliana. Ni mahali pa urafiki, hapo ni mahali pa kuthaminiwa, hapo ni mahali pa kufika. Kwa hivyo madhabahuni ni mahali pa kukaribiana na Mungu, pa kuwasiliana na Mungu, ni mahali ambapo Bwana anatenda, mwanadamu naye anatenda vile vile kwa furaha tena na amani. Ni faraja kubwa kiasi gani unapokuwa umemkosea Mungu, lakini unakuja madhabahuni na pale madhabahuni Bwana akakutokea, Akakugusa kwa mguso ambao hutausahau maisha yako yote tena, na ukisahau atakukumbuka. Nenda kamjengee Bwana madhabahu. O, nenda kamjengee Bwana madhabahu. Unajua kuna wengi ambao tumemwambia Mungu tutakujengea madhabahu, lakini mambo yakiwa sawa tumesahau. Mungu anakukumbusha kamjengee Bwana madhabahu. Kwa hivyo huo ni mfano tu mmoja mzuri ambao tunao. Madhabahuni, nikukumbushe tena, Bwana hahitaji madhabahu. Hata anaposema jenga madhabahu, ili Mungu awepo, yeye hahitaji madhabahu, lakini mwanadamu ili aendelee kuwepo anayahitaji madhabahu. Ni muhimu sana kwa mwanadamu. Madhabahu, na nimerudia tena, ni ya kafara, mahali ambapo kiumbe kisicho na hatia kinakufa badala ya mtoa kafara. Mimi ambaye nina hatia ninachukua kisicho na hatia na kitia hatiani, na hivyo nakitoa kama kafara. Madhabahuni ni pa vitu kama hivyo. Madhabahuni, nasisitiza tena, madhabahu unajenga mwenyewe, kafara unaileta mwenyewe. Pale tutakuja kuingia kwenye hekalu, kuna huduma zinavyoendelea na nani anapokea, na we mwenyewe unapoileta ile kafara tutaelezana ya kwamba unafanyaje na ina maana gani. Kwa hivyo ni kitu binafsi kati yako na Mungu wapo. Hapo unakutana na Mungu. Usiiache hiyo nafasi, itumie hiyo nafasi ya kukutana na Mungu, kwa sababu hata hivyo nikwambie, tamaa ya Mungu ni hii, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba wewe, ni kiumbe cha upendo wake. Japo dhambi iliingia na ikakutenga na Mungu, bado Mungu anataka kufanya maskani pamoja nawe, na madhabahuni ni mahali anapokutana nawe. Jenga madhabahu. Anayebarikiwa ni wewe. Sasa ikiwa anayebarikiwa ni wewe, kwa nini umwambie mwingine ndiye apeleke kafara? Si afadhali ni wewe mwenyewe upeleke nini, ili mibaraka ikupate? It's personal. You and God is direct. Wewe na Mungu wako ni moja kwa moja. Hilo nalo ninalipenda, kwa sababu wakati mwingine likipitia kwa mwingine, mwingine anaweza kuona nitabarikiwa. Kwa hivyo hii kafara tuikorofishe kidogo. Mungu wetu anafikika moja kwa moja, na hasa katika kipindi chetu hiki tutakuja madhabahu wakati mwingine hujengwa kwa ajili ya kumbukumbu. Kama Israel walipovuka mto, Bwana akawatendea makubwa. Mungu akawaambia, mtakapovuka tu wekeni madhabahu ili vizazi vitakavyokuja vijue yuko Mungu aliyeongoza Israel. Aliwatoa Misri kwa mkono wa ajabu, akawaongoza kwa matendo makuu. Huyo Mungu amewaingiza katika nchi ya ahadi. Huyo ndiye Mungu. Jenga madhabahu ili vizazi vyenu navyo, watoto wenu na wajukuu wenu wasije wakasahau yupo Mungu wa mbinguni anayejengewa madhabahu. Ndio ukisoma katika Yoshua hiyo ndio utakuta hicho kisa ambacho Mungu aliwaambia wajenge madhabahu. Sasa nataka nikuingize mahali ili tusogee kwenye hii madhabahu sasa ya dhahabu. Hili nilichokuwa nakupa ni hii tu historia fupi na mwonekano mfupi wa jinsi madhabahu iliyokuwa muhimu katika kipindi hicho cha nyuma, hata kabla ya kipindi cha hekalu ambalo tutaingia kwalo kuliangalia kwa makini. Mungu ni Mungu anayetumia mifano na vielelezo. Huyu Mungu wetu ni Mungu anayekuja hata kwetu na mafumbo. Analeta kweli, lakini ameiweka kwenye vifurushi vifurushi. Na unauliza ni kwa nini? Kwa nini Mungu apende kutumia mifano? Kwa nini Mungu apende kutumia vielelezo? Kwa nini Mungu aje na kweli ambayo ina manufaa kwako na kwangu, lakini aiweke ndani ya kifuu cha nazi, ili kwamba ni mpaka nipasue kokwa la nazi ndio niweze kufikia?
Zipo sababu kadhaa. Yesu Kristo alisema maneno haya katika Mathayo sura ya 13, Mathayo aliandika haya sura ya 13 na mstari wa 10, tutaendelea 15, nimechukua tu sehemu. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuwaambia neno, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu zamani. Ya kwamba kwa mifano Mungu atafumbua siri zilizokuwa zimefichika. Kwa hivyo hata kwenye mafumbo mengine Mungu kumbe anafumbua siri. Lakini kwa nini bado iwe katika mafumbo? Kwa nini bado iwe katika vielelezo? Isiwe ni kwa moja kwa moja? Zipo sababu kadhaa. Mungu anapotumia mifano anakutamanisha, anakuvutia, anakupendezesha ili uvutiwe, anawasha shauku, anawasha hamu. Bwana anajaribu kuleta udadisi, kuzindua udadisi ndani yako. Kuna nini humo ndani kwenye hako kafurushi? Huu mfano una maana gani? Kwa hivyo unatafakari. Mungu anapotumia mifano ni ili kukuhusisha zaidi, usiwe wa kukariri, lakini uwe wa kuingia ndani katika dhamira ya yale mafundisho ambayo Mungu anakuletea, yawe ni sehemu yako. Anakuondolea uchovu, kwa sababu wakati mwingine vitu visipokuwa vya kuvutia unasikia usingizi. Vitu visipokuwa vya kuvutia hutamani kuja. Vitu visipokuwa vya kuvutia unaona ni kupoteza wakati. Na Mungu anafahamu ya kwamba linalotoka katika kinywa chake ni mbaraka kwako. Linalotoka katika kinywa chako kina manufaa, si kwa ajili ya maisha haya tu, lakini kwa ajili ya maisha ya milele vile vile. Kwa hivyo anakuwekea hamu ili nisiwe na udhuru. Nisiwe na udhuru ya kwamba Bwana hakuniwekea katika namna ya kupendezesha. Hufanya hivyo. Bwana hufanya hivyo ili kuleta uelewa. Mungu hutumia mifano kurahisisha mafundisho yasionekane kuwa ni magumu, kwa sababu yapo mengine. Hata Yesu alisema kuna mengine nikiwaambia sasa hamtafanya nini? Hamtayaelewa. Kwa hivyo msije mkadhani tumepewa mafundisho yote, bado kuna mengi tu, kwa sababu Mungu ni Mungu. Lakini basi mengine anatumia mifano ili kuleta kuelewa na kuvunja kokwa kile kilicho kigumu kiwe rahisi. Anafanya hivyo pia ili kuboresha kumbukumbu. Wakati mwingine ni rahisi kukumbuka lile ua kuliko maneno. Lile ua tu kilikumbuka, unasema haya, Yesu alisema hiki kitu, maana yake ni hii. Huna haja ya kukariri sana. Inaleta kumbukumbu ili kuepusha upinzani na kukabili ubishi. Unajua wakati mwingine Mungu anapoleta kweli kwetu, wanadamu tunakuwa wabishi. Wanadamu tuna ubishi sana. Yesu alipokuwa hapa duniani akifundisha na kufanya mambo yaliyo mema kwa ajili ya mwanadamu, viongozi wa hekalu walimtafuta ili wamuue. Walikuwa wanamtafuta mahali pa kumshika tu, wampinge hadharani, wamharibu hadharani. Yesu akatumia mafumbo. Wanauliza swali, anaweka kwenye fumbo. Wanaondoka, wanakwenda. Wanakuja tena wanauliza swali, na yeye anasema hivi, nyinyi si wewe umesoma Nikodemo? Sasa hiki cha kuzaliwa mara ya pili huelewi? Nikodemo anashuka zaidi. Yesu ametumia wakati mwingine mafumbo kwa kusudi ya kwamba kusizuke upinzani na kweli bado iendelee kuhifadhiwa isipotee, kwa sababu wapo wanaoweza kuangamiza kweli ya neno la Mungu wakipewa hiyo nafasi, na wanafanya wengine. La hivyo Mungu anazilinda zile kweli, lakini kwa wale walio wake ana njia ya kuzipasua hizo kweli zionekane katika udhahiri wake. Kwa hivyo si kwamba amezificha zisionekane, ni ili tu upinzani usitokee, ili ziendelee ziwafikie watu wapate ile kufichua lulu za kweli. Ndio maana Mungu anatumia mifano, kwa sababu kuna lulu zingine zimejificha. Sasa kwa zilizo za namna hizi si za wavivu. Vitu vilivyo vya thamani huwa vinaelea. Dhahabu tunaipata wapi? Almasi juu ni udongo tu, lakini vyote vya thamani, chimba Chimba. Kupata kweli si la wavivu. Wavivu watakata tamaa, watachoka, wataelea juu juu. Kuna mfano ambao Mungu ameutumia katika Biblia, ni mfano mkubwa sana, uko katika Agano la Kale, lakini wasomi wengi hawajihusishi nao, wanautupatupa tu pembeni. Na wengine ambao wamejaribu kujifunza huo mfano ambao Mungu anautumia, hicho kielelezo ambacho Mungu amekitumia, wanapita tu juu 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 tu. Kwa hivyo hawachimbi ndani wakakuta ile almasi, ile dhahabu iliyoko ndani yake. Lakini safari hii Mungu amekuwa mwema kwako, anakuja kuchimba pamoja nawe. Twende tuipate hiyo dhahabu. Na hili fundisho liko katika hekalu, kwa sababu Bwana alipowatoa wana wa Israeli kule Misri, akawapitisha katika ile bahari kwa mkono wa ajabu, akawaleta hapa jangwani, akawa karibu nao kwa matendo yake ya ajabu. Akafika mahali Bwana akawaambia wale wana wa Israeli katika Mwanzo sura hiyo ya Kutoka sura ya 25, akasema Bwana akamwambia Musa, nao na wanifanyie patakatifu nipate kufanya nini? Kukaa kati yao. Hao wao ni wana wa Israeli. Wanijengee mahali patakatifu, nina shauku, nina tamaa ya kukaa katika kati yao. Sasa fungu la 9 anasema sawasawa na hayo yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo mtakavyofanya. Sasa nikwambie tangu mwanzo, sijahesabu, lakini Mungu amemkazia Musa hili kwa kurudia rudia kila wakati. Msifanye kama mnavyoona, fanyeni kama nilivyowapa. Madhabahu yangu na madhabahuni si kama mnavyoona, ni kama Mungu alivyoelekeza. Sasa ndugu msikilizaji, nikwambie mimi mwanadamu nina kiburi changu. Kwanza nimesoma kidogo, alafu Mungu akanipatia kakazi kazuri, nikapewa na kagari kazuri. Sina Mercedes Benz, kwa hivyo msiseme ni mimi. Lakini Mungu akanipa na vimali, nikiangalia benki, hata sijui nifanyie nini. Vingine inabidi nipeleke huku, weka huko nje. Mungu amenibariki. Wakati huo Mungu akinijia, naambia Mungu, lakini wewe unasema hivi, mimi ngoja nikwambie, naona hivi. Wewe unasema hivi, lakini no. Kwa karne hii mimi naona hivi. Unaanza kujibizana na Mungu. Madhabahuni ni mahali pa mawasiliano na Mungu, lakini madhabahuni ni mahali ambapo Mungu peke yake ndiye anatawala. Peke yake. Katika hili hana shirika na mtu. Ni one way traffic. Hapa huwa inakuwa ngumu kidogo. Sura 25 ya Kutoka mstari wa 2. Waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Angalia, anasema ni sadaka yangu. Wanaotoa sio yeye, wanaotoa ni watu, lakini anasema wakitoa ni sadaka yangu. Sasa hapo kuna demokrasia? Hakuna demokrasia. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na ngozi ya kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi ya pomboo na miti ya mshita na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka, ruka fungu la 7, na vito vya shohamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera na kwa kile kifuko cha kifuani, nao na wanifanyie. Kwa hivyo hii sadaka watakayoitoa ni yangu, lakini wataitumia kunifanyia mahali ambapo nitakaa katikati yao. Watanijengea hekalu. Kitu cha kwanza Mungu anachoeleza kitengenezwe ni hiki hapa.
Tunakiita Kiswahili sanduku la agano. Ndicho kitu cha kwanza, samani ya kwanza, furniture ya kwanza ya hekalu ambayo Musa anaambiwa aitengeneze. Fungu la 10, nao na wafanye sanduku la mti wa mshita, urefu wake anaelezea. Fungu la 11, ulifunike kwa dhahabu safi. Nawe ulifunike kwa dhahabu safi, ulifunike ndani na nje, nawe tia na ukingo wa dhahabu kulizunguka pande zote. Sanduku la agano. Ukiangalia fungu la 22, nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe. Alichokuwa anakisema ni hiki: utakapokuwa umetengeneza hilo sanduku, juu yake utaweka kifuniko, lakini kile kifuniko kitakuwa kimebeba makerubi mawili. Pale kwenye makerubi hayo mawili utatengeneza kiti cha rehema. Na hapo ndipo Mungu katika fungu la 22 anasema, hapo kwenye kiti cha rehema ndipo nitakapokutana nawe, hapo nitawasiliana nawe, hapo utawasiliana nami, hapo ndipo makao yangu yatakapokuwa. Angalia, ametoka katika madhabahu ya mawe na udongo, amekuja sasa kwenye madhabahu ya mti ndio, lakini yote yamepakwa nini? Dhahabu na dhahabu tupu. Alafu wana wa Israeli walikuwa jangwani, lakini walikuwa na dhahabu eh? Ya, walikusanya walipotoka Misri. Okay, kwa hivyo hiyo ndiyo samani ya kwanza iliyotengenezwa. Iliyofuatia kujengwa inayoelezwa katika mstari ule wa 12 wa 23, akaambia kwamba nitengenezee meza ya uonyesho. Meza ya uonyesho kwenye picha hii hatukuweka, lakini ilikuwa na mikate 12 na vipimo vyake vimeelezwa vizuri tu ya kwamba hivyo vipimo vitakuwa namna gani, na Musa akafuata kama blueprint ilivyo, ramani ilivyokuwa ndivyo akatoa hivyo. Kwa hivyo hiyo ikatengenezwa nayo pia kwa mti wa mshita, lakini uipake dhahabu yote. Itakuwa na vishinikizo, itakuwa na miti miwili ya kubebea, weka. Kwa hivyo nayo pia wakapewa. Halafu akaambiwa tengeneza kinara cha taa. Kinara hicho cha taa kitakuwa na matawi yake 7. Kinara hicho kitakuwa na vikombe vyake. Lakini nayo pia hii haitatengenezwa kwa mti, hii itatengenezwa kwa kumiminwa dhahabu. Dhahabu. Na hiyo anasema itakuwa chanzo cha taa kwenye hiyo hekalu yangu. Kwa hivyo akatengeneza nayo hiyo kinara. Na hivyo ninataka, kwa sababu muda wangu umepita, utaendelea mpaka sura ile ya 27 uangalie vitu vyote ambavyo Mungu aliambiwa. Akaambiwa atengeneze madhabahu ya uvumba. Madhabahu hii ya uvumba ni mahali ambapo walipokuwa wakichomea uvumba wa manukato, na tutakuja kuingia ndani, nayo ni madhabahu. Angalia kwenye hiyo madhabahu imewekewa pembe, lakini madhabahu hiyo yote nayo ni ya dhahabu na dhahabu tupu. Of course imejengwa kwa mti halafu ikapakwa dhahabu ndani na nje kwa maagizo Mungu aliyoyatoa. Kwa nini Mungu anaweka dhahabu, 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 dhahabu? Ni madhabahu ya dhahabu. Okay? Tutaendelea, tutaelezana vizuri huko mbele. Kwa hivyo hiyo nayo ikawa ni samani nyingine. Halafu madhabahu nyingine ambayo aliambiwa ajenge ni madhabahu hii ya sadaka ya kuteketeza. Madhabahu hii ya sadaka ya kuteketeza Mungu aliagiza ijengwe kwa vipimo vyake alivyokuwa ameagiza. Vipimo hivyo vitakuwa, madini atakayotumia si dhahabu. Samani zote zilizojengwa nje ya hekalu, kwenye ua wa ndani, nje ya hekalu, samani zile zote zilitengenezwa kwa shaba. Kwa shaba. Ndio maana tumeweka rangi hiyo ya shaba. Lakini nayo pia ilikuwa ni shinikizo, na vishikizo na mahali pa kubeba. Halafu pia kulikuwa na beseni hilo ambalo ni mahali pa kunawia mikono, lilikuwa na maji. Hizo ni samani muhimu Katika, na tutakuja kuzipitia vizuri taratibu taratibu, utaona hekima ya Mungu na kile ambacho Mungu anataka kukuletea katika kizazi hiki cha leo, hata kwa wakati ambao Mungu anakuja na kitu ambacho ni cha zamani, ambacho lakini katika kina chake, kanuni zake, kina kitu kinachokuhusu leo, mimi na wewe ndugu msikilizaji. Kwa hivyo hizo samani Mungu akasema ya kwamba zitengenezwe. Baada ya hizo akasema anza sasa kutengeneza kuta za hekalu. Kuta za hekalu zitakuwa za mbao za mshiti ambazo pia nazo zitapakwa zote dhahabu, halafu kuwa na mapazia ambayo yatatengenezwa na zile nyuzi. Mnakumbuka walizoambiwa watoe sadaka, zile nyuzi za rangi, na zile rangi zote zilichaguliwa kwa makusudi kabisa, zina maana yake. Tutakuja kupitia. Mungu alikuwa anaweka kielelezo chenye kina cha mafundisho ambayo ukiingia kwa ndani unamwelewa Mungu, ukiingia kwa ndani unaifahamu hatima yako, ukiingia kwa ndani unakuwa na ujasiri wa kuikabili madhabahu ya Mungu. Kwa hivyo walijenga, walitengeneza hizo mbao ambazo zilisimamishwa na ziliwekewa vipimo vyake, zikaunganishwa kwa namna ambavyo Mungu alieleza, na yale mapazia pia kwa vipimo vyake vikaunganishwa kwa vishikizo ambazo Mungu alieleza kabisa, vishikizo vitakuwa 50 hapa, 50 hapa, akaeleza vizuri katika kina chake. Mungu wako ni Mungu wa details. Mungu wako ni Mungu wa details. Na akienda kwenye details hizo, maana yake ni hii: hataki uharibikiwe, hataki uwe na udhuru. Chochote kinachokustahili uboreke na ufae, urudi nyumbani hatimaye, amekitoa. Na sitakuwa na udhuru, hutakuwa na udhuru, ndugu msikilizaji. Kwa hivyo ndio maana nakualika, njoo pamoja nami tuingie katika madhabahu hii ya Mungu. Madhabahu hii itakapokuwa imekamilika itakuwa na sura zitakazokuwa hivyo, kwa sababu aliambiwa atengeneze hata ua wa nje na mapazia yake yale ambayo yanazunguka, lakini hekalu likawa limekamilika. Ninapofunga kuweka msingi wa mafundisho yetu katika juma hili zima na lijalo, Bwana naomba akubariki. Bwana akuinulie uso wake. Bwana umuone kwenye hekalu. Yeye anayebariki kwenye hekalu akakubariki.